Singinari Male, natokea mtaa wa Ikanga, kata ya Iganjo.
Nani jina?
Mshani Singinari Male.
Shani.
Mshani Singinari Male,
Twende Male.
natokea kata ya Iganjo, bonde la Uyole. Lalamiko langu mimi ni mwakilishi wa walalamikaji wa shule ya sekondari ya Igawilo. Shule hii ambayo ilianza kujengwa mwaka 80 ikaisha mwaka 85 ikaanza rasmi. Mgogoro wa shule hii tuliupeleka kata, ofisi ya kata. Ofisi ya kata, tukatoka hapo tukaja kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akaja kutusikiliza mwaka 2022 tarehe 10 mwezi wa 3. Akasikiliza pande zote za wanaomiliki shule na wananchi. Baada ya hapo mkuu wa wilaya akasema atakuja kutupatia majibu ya kila ambacho kimefanyika, maana akaunda tume ya uchunguzi wa swala la shule ya sekondari. Na tume hii ilikuwa chini ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Gregory Emmanuel. Lakini toka mwaka 2022 tarehe 10 mwezi wa 3 mpaka leo hatujapata majibu. Na watu wanaendelea kuuza mali za shule, shule ambayo ilijengwa na wananchi, walitoa mali zao, walitoa maeneo yao, miti inakatwa, mifugo inauzwa, mali za shule zinataifishwa. Wananchi tunajisikia uchungu mno.
Ngoja, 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 ngoja kidogo. Hii ni shule ya serikali au shule ya mtu binafsi?
Ni shule ilijengwa na wananchi.
Haya, tuendelee.
Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna uchungu mno na shule ambayo tulitoa mali zetu, tulitoa mashamba, watu walinyang'anywa mbuzi kwa ajili ya ujenzi wa shule, lakini mpaka leo hatujapata majibu. Mkuu wa wilaya alisema nitakuja nitatoa majibu.
Kwa swala hapo unapotaka yani unachotaka kujua nini labda moja kwa moja.
Tumeleta lalamiko letu kwenye mkutano huu wa chama, mheshimiwa mwenyekiti wa chama, kwamba huenda tukapata majibu ya kile ambacho kilijiri kwenye tume ile ambayo iliundwa na mkuu wa wilaya.
Kwa mnahitaji majibu ya tume, si ndio?
Ndio.
Ni afisa elimu sekondari. Hiyo shule ni shule ya private na mlolongo wake wote wa hiyo kesi ulikuwa unafanywa na wao wenyewe ukisimamiwa na katibu tarafa. Naomba aseme imeishia wapi. Asante.
Tarafa.
Asante mwenyekiti. Kwa majina naitwa Sofia Kifizi, ni afisa tarafa Iyunga. Mimi nilikuwa miongoni mwa wanakamati katika hiyo kamati iliyoundwa na mkuu wa wilaya aliyepita. Tulifanya uchunguzi na ripoti tuliwasilisha kwa mkuu wa wilaya, kipindi kile bado akiwepo Dr. Chuachua, na swala hilo liliwasilishwa mkoani, ofisi ya mkuu wa mkoa. Naomba kuwasilisha.
Hapo hapo simama.
Kwa mimi nilivyoenda pale kwenye ile shule ya Umoja ambayo leo hii iko chini ya jiji, tukawanyang'anya wale wahuni na tukafungua utaratibu wa uchunguzi wa TAKUKURU, na kweli tukabaini kwamba walikuwa wanajimilikisha kinyume cha sheria. Kwa hiyo ziko shule ndani ya mkoa huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinamilikiwa na wajanja wajanja fulani hivi, mmojawapo hiyo shule. Kwa wananchi wanataka irudi serikalini kuliko kuwanufaisha hao watu wachache. Na nikuhakikishie mwenyekiti, ili jambo linafanywa kazi kwa karibu sana, na baada ya muda tutafika mwisho, kwa sababu liko kwa mujibu wa sheria. Asante.
Asante sana jamani. Wananchi.